Sasa ilikwendaje kuanzia hatua hii ya awali ya uandikishaji mpaka sasa ambapo tupo kwenye hatua za rufaa?
Nashukuru mtangazaji, lakini kwa ufupi tu kwa sababu ni process ndefu na imechukua muda, ni kwamba maandalizi tumefanya vizuri kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji. Uandikishaji ulikuwa vizuri sana na tulivuka malengo ya makisio yaliyokuwa yamewekwa, kitu ambacho kilileta picha nzuri kwamba uchaguzi huu utakuwa mzuri sana, kwa maana ya kwamba watu walipata elimu na wakaelewa na wakajitokeza kujiandikisha. Lakini mpaka sasa tumeshafanya vitu vingi. Baada ya hapo tuliingia kwenye kipindi cha kuteua, kwa maana ya kuchukua fomu na wagombea kujaza fomu, lakini pia na zoezi la uteuzi lenyewe. Kwa halmashauri ya wilaya ya Kigoma tumejitahidi sana kuzingatia 4Rs. 4Rs ambazo ni kipaumbele cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uchaguzi huu ni wa haki, lakini pia ni uchaguzi shirikishi ambayo ni participatory, kwamba kila chama kishiriki vyema, kishiriki ipasavyo kwa 100%, na ndicho tulichokifanya. Wameteuliwa wagombea wote ambao waliomba na wana sifa za kiuchaguzi, sifa ambazo tumezingatia kwa kumuondoa mtu au kutokumteua, sio kumwengua tena, ni kutokumteua, ni kama si raia wa Tanzania, hajui kusoma na kuandika. Yes, ni vitu vya msingi ambavyo tumevizingatia, vitu viwili au vitatu, zile sifa za kiuchaguzi, yani sifa za mgombea anatakiwa aweje. Yes, awe mkazi wa eneo husika.
Sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Na kama sifa ni hizo, ni wagombea wangapi ambao wameweza kuondolewa au kuenguliwa sasa?
Mpaka sasa wagombea wawili tu. Naam, ni watu ambao wana kesi ya kujisajili, amechukua fomu ya ugombea tofauti na eneo analoishi, na kuna mwingine hajajiandikisha. Kwa moja kwa moja anapoteza sifa ya kuwa mgombea. Kama hukujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, hiyo ni moja ya kigezo cha kiuchaguzi. Kwa usipokuwa umejiandikisha huna sifa ya kugombea. Na kama umejiandikisha Mwasenga ukaenda kugombea Kigoma DC, huna sifa. Ni lazima ugombee kwenye eneo ambalo watu wanakufahamu na ndipo unapoishi. Ndio.
Maeneo gani hayo ambayo wameenguliwa?
Kwa maeneo ambayo wametolewa si kuenguliwa, ni kata ya Bitale. Yes, kata ya Bitale.
Kwa tuseme angalau wao wawili tu
Ni wawili tu.
Manake
kwa vyama 19 vyote vimejitokeza.
Kwangu mimi Kigoma DC vimejitokeza vyama 12.
sawa. Na tupo kwenye kipindi cha rufaa.
Ndio.
Kuna rufaa zozote ambazo kama afisa uchaguzi umepokea ofisini kwako kwa kipindi hiki? Imekasol siku moja ambayo ni kesho tu.
Kipengele cha rufani hakipo ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, kipo kwa mwenyekiti wa kamati ya rufani ambaye ni katibu tawala wa wilaya. Kwa huyo ndiye anaweza kupokea rufani. Yes. Kwetu sisi tulipokea pingamizi, na kati ya pingamizi ambazo zilikuwepo ambazo hazikukidhi sifa zilitolewa, na zilizokubaliwa ni hizo mbili ambazo zilikuwepo. Yes.
Sawa. Na labda turudi nyuma. Tunajua mchakato ulikuwa mrefu mpaka kufikia hapa, lakini bado unaendelea, ingawa inawezekana hapa tulipo tukawa tupo kwenye 50% na kuendelea. Kwenye sifa hizi za mgombea na uandikishwaji kule, moja ya sifa kubwa ilikuwa uwe raia wa Tanzania, lakini pia umri.
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari tuliweza kusikia suala la malalamiko ya raia, kwa maana swala la uraia, lakini pia umri kwa maana ya wanafunzi.
Tunajua sisi Kigoma tumepakana na mataifa ambayo tuna mwingiliano mkubwa, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko halmashauri ya wilaya ya Kigoma hali ilikuwaje kwenye maeneo hayo mawili, swala la uraia na umri, hasa wengi wakitilia shaka umri wa wanafunzi?
Ili uwe kiongozi hatutegemei kuwa wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yani inajulikana. Kwa swala la umri si kikwazo kwenye masuala yetu. Yani sisi uchaguzi kuanzia kwenye mchakato wa kujiandikisha, aliandikishwa mtu mwenye sifa ya umri ambaye namtaka awe na miaka 18 au atakayetimiza miaka 18 siku ya uchaguzi na zaidi, miaka mingi zaidi. Vivyo hivyo kwenye uteuzi wa nafasi za uongozi, umri unahitajwa ni miaka 21, kuanzia miaka 21 na kuendelea, na ndio waliochukua fomu. Na sisi tunavipongeza vyama vya siasa ambavyo vimeshiriki uchaguzi kwa halmashauri ya wilaya Kigoma. Wamefanya kazi kubwa sana na wamejitahidi kuchagua viongozi ambao wamekuwa na sifa. Ndio maana trend hata ya uteuzi imekuwa kubwa kuliko unaweza ukauhusianisha na maeneo mengine. Kwetu sisi hatujapata kelele ya namna hiyo kwa halmashauri ya Kigoma. Kikubwa tu ni waombe watu wajitokeze kwa wingi, kujitokeza kwenye uchaguzi huu kushiriki, ili waweze kuja kuchagua viongozi wanaowataka kwa chama ambacho wanakitaka.
Na ushirikishwaji na ushirikiano kati yenu wenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi na vyama vya siasa unakwenda kwenye hali ipi, kwenye sura ipi?
Kwa halmashauri ya wilaya Kigoma kwa kweli naweza nikasema tuna amani kubwa sana kati yetu sisi na vyama vya siasa. Ndio maana hata ukisikia kwenye mitandao kama unafuatilia sana, sidhani kama Kigoma DC imetaja sehemu yoyote au halmashauri ya Kigoma imetajwa kwa namna yoyote kwamba kuna mvutano kati ya vyama vya siasa na viongozi wa halmashauri au wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa swala la ushirikishwaji umekaa vizuri sana, na tunafanya vikao vya mara kwa mara pamoja na viongozi wa vyama. Hata leo saa 9:30 tutakuwa na kikao. Ni namna tu ya kuwekana sawa ili twende vizuri, ushirikishwaji wa matukio na namna ya ushiriki katika matukio hayo, ili asitokee mmoja wa kusema kwamba sikupata taarifa au sikuwa na uelewa wa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo tunajaribu na tunafanya uhusiano mzuri zaidi.